Uvira, tariki 4 Julai mwaka 2026. Umoja wa wanawake kwa maendeleo kamili, Union des Femmes pour le Développement Intégral, ulifanya matembezi yake ya kwanza siku ya Jumamosi tariki 4 Julai mwaka 2026. Lengo ilikuwa ni kumpa heshima msichana mwenye umri wa miaka 20 ambaye hivi karibuni alijifungua watoto watatu mapacha huko Kilomoni ya pili katika kata ya Kavimvira manispaa ya Uvira mkoani Kivu Kusini. Ziara hii inaendana na malengo ya umoja huu ambao ni pamoja na msaada wa kijamii, utume, kuwatembelea wagonjwa, mayatima, wafungwa pamoja na shughuli nyingine za kijamii kwa ajili ya maendeleo kamili kwa kukuza ustawi wa binadamu na hasa wa wanawake. Wakiwa wamekusanyika mbele ya familia ya mama huyo mchanga, wanawake hao walileta vyakula na vitu visivyo vyakula vya mahitaji ya msingi kwa mama na watoto pamoja bahasha ya pesa iliyoonyesha mshikamano wao kwa familia. Kwa upande wake, Bi Marie Louise wa Mzila, rais wa umoja huu, alisema hatua hii inaonyesha kujali na ujasiri unaowaongoza. Sisi ni kundi la wanawake lililoanzishwa mwanzoni mwezi Juni mwaka 2026. Lengo letu ni kuwasaidia mayatima, wajane, wagonjwa na kusaidiana sisi kwa sisi. Kundi letu liko wazi kwa mtu yeyote anayetaka kujiunga nasi. Inatosha tu kuwa na roho ya upendo na maendeleo. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya utume. Binti yetu amejifungua watoto wetu watatu na tunayo furaha kubwa sana. Mengi, alisema Bi Marie Louise.
Hapa tulikia angalia huyu dada ambaye amezaa watoto watatu. Mungu ameneemesha kupata watoto watatu. Tusikia hii jambo na tukasema kia fanya apostolat hapa kwa ajili ya huyu mama, maana njo lengo ya hii kikundi. Sortie yetu ya kwanza, maana unatuona hapa tuko na objectif esa vile mbili tatu. Tutakuwa na assiste wa prisonnier, tunaangalia wa malade baki bagonjwa benye biko interne hopital, tunaangalia wa veuve na wa orphelin, na wale ambao wanajisikia kutufata nyuma watatembelea malengo yenye tuko nayo, na haiko ba veuve tu, c'est entre nous tutakuwa nasaidiana, maana kwenye katikati yetu kuna wale wenye hawana wana nao ni wa veuve ni wa orphelin. Mwenye anafisha tunamwangalia, mwenye anaowesha tunamwangalia. Sasa yenye naweza sema na profite kwanza kwa juu gouvernement provincial iko hapa ku niveau ya Uvira. Ujumbe niko nayo kwa ajili ya wamama wote wa ulimwengu mzima ni kusema kuanzia mu territoire, province, gouvernement central, mairie d'Uvira, hata na gouvernement yetu ya Kinshasa, kama kuko wamama ambao wanaweza kututafuta wajiunge pamoja nasi, tunawaita bakuwe ba bienvenue. Tuko na lazima ya bamama ministre sana batusapoti paske ni banamuke. Tunasaluer en passant mama ministre sa mama Césarine, tunashukuru sana kwa sapoti zake, na tunatuma malalamiko yetu kwa gouverneur, maire de la ville wote bawili, ba gouverneur wote bawili, ba ministre, ba député, wale bote ambao wanaweza sikia hii sauti yangu bakwe bana sapoti hii kazi. Sisi tunasaidia watu, hatuna vya ajabu kabisa, lakini tunajiima tu saada yabo kwetu, tunaisema iko ya kukaribisha sana. Tunatuma tena sauti zetu kwa comité international na national, ule ambaye anaweza jisikia kusapoti kikundi ya wamama kwenye tunapana bonus ya mois de juillet yote ya adhésion ko gratuit, lakini après mois d'août kutakuwa adhésion itakuwa nye batu wanatufata shie kwanza, batatukutana tuko na umoja na upendo na tunapenda maendeleo. Kama unapenda ujiunge pamoja na sisi, utatuiga, maana mtu anakuwaka naiga mwenye alifata, na wewe ukuje na roho ya upendo ya kuchukuliana na ya kufanya maendeleo. Karibu sana, tunakaribisha wamama bote ba Uvira. Mwenye atapata hii message vraiment ajisikie kukia kujiunga na shie, tufanye hii kazi kwa pamoja. Adresse yetu ni Nyamianda, Avenue d'Alliance, barabara tu ya dada ana pale kwa wanatunza kabichwa Avenue d'Alliance. Akifika tu pale atauliza kwa Dada Marie.
Kwa upande wake, mama wa msichana huyo Aliwapongeza wanawake hawa kwa hatua yao ya kibinadamu na akasema ameguswa sana na kiasi cha kutaka kujiunga nayo. Mengi alisema.
Lakini yeye alijikaza na akazala mu miaka 20 iko nayo. Nashukuru sana. Na ya pili natoa shukurani zangu kwa mwe wa mama, mko hapa mnanizunguka. Mimi nashangaa mpaka nachanganyikiwa. Tangu azae, delegation ya kwanza niliona ni ya mama ministre wa finance. Nashukuru alifika na akafurahia watoto, nikashukuru Mungu. Na delegation ya pili Lofia wangu anafikisha mwezi depuis azale. Mwenje unaona ba mingi sana mpaka nachanganyikiwa. Manake sina cha kusema bali ya shukurani, na Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki kila siku. Na kwa furaha mimi naona saa hii na mimi najiunga mgrupe yenu mpaka najisikia raha na mie niingie.
Hadasa, msichana huyo mwenye umri wa miaka 20, sasa ni mama watoto watatu mapacha. Alisema kuwa kupata watoto watatu mapacha ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Alishukuru familia yake kwa upendo wao na akaonesha shukrani zake kwa akina mama hawa kwa roho yao ya ushirikiano na mshikamano. Aliwakaribisha wanawake wote wengine kufuata mfano ya kina mama hawa.
Mi njo Adasa, mi nafurahi tu sana na mi nasikia raha juu sikukuwa nategemea, na kenye kendaweza sema kwa baba mama, Mungu ababariki, abaendelee na kuwalinda na hii roho yenu ya upendo muendelee nayo. Nikushukuru tu Mungu juu na mi sikukuwa hata nawaza ama sikukuwa najua ka batakuwa watatu. Mungu aendelee tu na kuwalinda na hii roho ya mamangu yenye iko nayo, Mungu amzidishie maisha na aendelee na mbariki.